Shughuli ya kuwapigia msasa waliopendekezwa kuhudumu katika baraza la mawaziri la serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa naye Rais William Ruto iling'oa nanga Jumatatu asubuhi kama ilivyopangwa kwa ratiba iliyotolewa na kaimu katibu Bunge la Kitaifa Sarah Kioko. Musalia Mudavadi aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mawaziri alifika mbele ya kamati ya uteuzi kikiongozwa na spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula saa 3 asubuhi, huku Justin Muturi ambaye amependekezwa kuwa mwanasheria mkuu akifika baadaye. Mbunge wa Garissa mjini Aden Duale naye akiwasili mbele ya kamati hiyo ili kuhojiwa kama waziri mteule wa ulinzi. Wengine waliohojiwa ni pamoja na Daktari Alfred Mutua aliyeteuliwa kama waziri wa masuala ya nje, pamoja na mbunge wa Kandara Alice Wahome aliyeteuliwa kuwa waziri wa maji na usafi. Aidha, wote hawa walitakiwa kufichua ukwasi wao ili kubaini kiwango cha utajiri walionao.
Would you tell this committee your financial net worth?
Mr. Speaker, yes, I would comment on that. If I take my investments in shares in various, in some companies, and also the properties that I own, I would put my net worth at about 4 billion shillings.
4 billion. What are your current and anticipated sources of income?
Mr. Speaker, rental income, dividends, where I have the shareholdings, and also interests, and of course other expenses that come from the farm.
The chairman, I've been a very modest public servant, and my net worth is currently estimated at just about 700 million.
What are your current and anticipated sources of income?
Currently, from my activities as a farmer and through consultancies that I do from time to time, we get occasional rewards. Otherwise, I am now a pensioner, a retired speaker, and I expect that I would be governed, whatever I get from the public coffers should be governed by the Deputy President and Designated State Officers Act.
So my net worth is 851.
What is your current and anticipated sources of income?
My current source of income annually in terms of rentals and others is about 10 million shillings.
What is your financial net worth?
Approximately 420 million shillings, Mr. Chairman.
And what are your current and anticipated sources of income?
I have businesses, hotels and a few apartments and a few biasharas here and there, nothing much.